Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Yeah.
Unaambiwa kwetu kule bwana Magomeni, maana mwenyewe mtoto wa Magomeni. Kule sio miogo tu. Wala sio urojo tu.
Hadi miguu ya kuku unapata. Na utumbo wake.
Na utumbo wake.
Habari ndio.
Naona umemsindikiza bwana hapo champion.
Nimemsindikiza shemeji yangu.
Shemeji yako ana baya kaondoka na ushindi.
Tuna baya.
Unamwambiaje mke wake nyumbani?
Hatupokee vizuri, tunarudi na ushindi.
Kwa hiyo unataka kuambia watu kwamba kule Magomeni kule mabondia wako wa kutosha, au sio?
Kibao na tunajiamini.
Wewe ni pambano lako la ngapi ile?
Of course hili ni pambano langu kama la 13 hivi.
13.
Yes, yeah.
Mangapi umepoteza na mangapi umeshinda?
Nimelost, yani short naweza nikasema nimelost mechi tatu ambazo zo mechi tatu mabondia nimewapiga, lakini matokeo yameniingiza nimepigwa. Kwa hiyo no sweat. Mimi na never give up, mimi naendelea kusonga mbele.
Ndoto yako kuwa kama nani kwenye boxing hapa Tanzania, tusende kwanza Ulaya?
Of course hapa kwa Tanzania mabondia wengi sana ambao naweza nikasema ni role model wangu, akiwemo team captain wangu Khalid Manjei, ni bondia ambaye namgeza sana na napenda sana jinsi anavyocheza.
Umemwona yeye kidogo.
Of course hata kama bado sijafikia kama yeye, lakini nafikiri nitakuwa. Pia Hasani Mwakinyo, Ibrahim Class, bila kumsahau bondia aliyeniinspire sana kwenye ngumi Selemani Kidunda.
Selemani Kidunda, okay. Kwa hiyo ipo siku tutegemee na wewe utaweza kufika kwenye hatua hiyo, hutokata tamaa.
Ya na nitavuka.
Na utavuka. Ulisema wewe unavunja mbavu tu sasa hivi. Una muda wa ku
Nimemwonea huruma sababu naye ana familia, unaweza ukavunja mbavu afu ukashangaa nenda.
Nakubali kocha kama kocha. Mara ya kwanza tulikuwa kinyonge sana.
Sasa hivi tunacheka kidogo, tuna vibe sasa hivi ni shangwe kwa sababu
Sasa hivi shangwe. Sasa hivi unasemaje majaji wametenda haki au hawajatenda haki?
sasa hivi wametenda haki. Nimefurahi, yani nimefurahi sana kwa sababu unaona Kazumari mzee bondia ambaye mkongwe wa muda mrefu, lakini alikuwa anamheshimu jinsi alivyokuja, lakini hiyo mtu ukija unampokea jinsi anavyokuja, na kweli alivyokuja akamempokea vile vile, ingawa bondia mkongwe, lakini tumeweza kumpiga.
Umempiga.
Tumempiga vizuri. Majaji wametenda haki, nimefurahi sana sana.
Okay, mambo vipi hapo?
Haya bwana, poa, tunashukuru Mungu, alhamdulillah.
Uko poa? Unamwambiaje hapo ndugu yetu leo kaondoka na ushindi?
Hii hapa sio kwamba kitu ambacho labda kilikuwa hatukukitarajia, tulitarajia kwa sababu tulimsoma bondia mpinzani wake ambaye ni Baina Mazola. Ni bondia ambaye ni mzoefu wa muda mrefu katika professional. Kwa hiyo tuliangalia madhaifu yake na timu nzima tukaifanyia kazi madhaifu yake na hatimaye tukatoka na ushindi.
Na tukaondoka na ushindi na tunaenda nao hadi Magomeni na tunatamba nao.
Hatuna neno.
Mimi nataka nijue huyu kafikisha miaka 18 kweli huyu?
Bondia huyu.
Wewe una miaka 18 au tunafanana?
Ndio, na miaka 18.
Umefikisha?
Eh.
Nani bondia?
Eh.
Hebu niambie hapo, unamwambiaje brother leo kuweza kuondoka na ushindi mnaenda nao nyumbani?
Naambia aendelee kupambana hivi hivi. Aendelee, mtu yote anaomtaka aje. Hamna mtu anaweza kumpiga blaza wangu hapa.
Okay. Nakubali sana. Basi tukutane tena hapa hapa kupitia PMBet Ngumi Kitaa, au sio ndugu zangu? Haya, poa.